Tafadhali kuje hapa, eh? Msiulize mtamuonea wapi, anaweza kuja hapa, mnaitana, eh? Ni signal tu, mnasema constituency nataka kukuona, sawa sawa. Pili, na ile muhimu ile sasa nyinyi mnaweza fanya, lazima mjiandikishe kuwa wapiga kura. Lazima mjiandikishe kuwa wapiga kura nyinyi wote, kwa sababu hakuna mtu wakati huu ako na hiyo kitambulisho ya kupiga kura. Si tulifutilia ECK, eh? Hiyo ili tuliondoa na voter register tukaiondoa. Ni constituency mbili tu wao ndio wanaweza piga kura tukisema tupige kura leo.
HCR na watu wa serikali kwa kukuja kusaidiana hapa. Asanteni sana.
Aha.
Saa zingine itakuwa ni muhimu, najua wengi wetu labda hajui kabisa kesi yake iko vipi, si ni kweli? Kwa hivyo tutabidi jina yake ikiitwa, kuna Rokiru Ekai Emewa, kuna Thomas Emekwi Lokutoi, David Lomoe, Lolio Amuria, Patrick Lomoe, Mark Otieno. Hao watakuwa wa kwanza. Alafu Patrick Ekido Achuka Emuria Alliance Yoyo, ili wawili wako hapa, Odapo na John, eh? Mnaona? Hao ndio watahudumikia kesi zenu. Hao wa mwisho ega naye. Au haswa uhakikishe umeonana na hao wakili wawili kwanza. Sawa sawa? Eh? Haya, hao wengine sasa ambao tutakuwa tukiona, kuna Ekai James Napale, Ekai Losit, David Ngure, Okoro, Esekore, Etir, Erot, Lekore, Bachu Mea, Omodoi, Kichala Emekwi, Emuria Ropat, Rob Loyor, Lekilu Ekai, Rogot, Malko Imana, Ann Ambilio, Christine Loka. Sawa sawa? Hiyo ni kipindi ya kwanza. Sawa sawa? Kwa hivyo tafadhali usikue mbali na sisi. Ile nitasema kwamba tutaendelea pale ile ya na wewe mwingine nani ya ofisi yenu? Wa Peter Erga, eh? Haya, nitakalia pale na maswali zetu hapa tukingojea wengine waitwe, si ndio?
Hapo tujivurute mbele kidogo, eh? Manake mimi nitakuja pande ile nyingine. Sawa sawa.
Inaitwa Godfrey Moru. Nilistakiwa kwanza na kesi ya assault niliposhikwa na polisi nikiwa pale nyumbani. Nilipofikishwa stesheni singeweza kuelewa ni kitu gani ilikuwa inaendelea, maana wakati huo huo nilikuwa nimehusika na mambo ya assault. Nilipigana na kijana mmoja wa kijiji, nikachukua muda wa karibu wa siku 6 nilipofikishwa mahakamani. Nilipostaajabu nikishtakiwa na kesi ya stock theft. Hapo nilishangaa sana, hii kesi tena ilitokea wapi? Maana nilikuwa nakumbuka ya kwamba nilipigana ndio nikashikwa na polisi. Hapo mlalamishi aliweza kuitwa mahakamani. Alipohojiwa na prosecutor pamoja na mahakama kuhusu yale ambayo yaliyomtendekea, aliweza kudai ya kwamba aliweza kuibiwa mbuzi 7. Na tukiangalia katika ile facts ya polisi, yani yenye tunasemanga statements, ilikuwa ina read 3 goats. Na huyo mama alipohojiwa akadai ya kwamba mbuzi zake zote ni 7, sio 3. Kwa hivyo nilipojaribu kumuuliza ni nani aliyehusika na maandiko na uandishi ya ile mbuzi 3, akadai ya kwamba yeye hajui hiyo, yenyewe anajua ni 3. Hapo hapo tukaendelea na kesi, ikafika mahali prosecutor aliomba mahakama aweze kurekebisha kesi mbele ya mahakamani. Yohana akanisaidia nafasi, akaniambia wewe unaonaje? Nikadai ya kwamba mimi siwezi kubaliana nayo kwa sababu mwenye kuandika hayo stesheni ni huyu mtu tu. Ilikujaje tena akabadilisha mashtaka? Yule aliyeandika huko hakuwa ni yeye. Kesi ikateremshwa ikapelekwa koti 2. Tulipofika koti 2 wakajaribu kuchunguza, wakapata ya kwamba madai ya mama pamoja na ile ya polisi yote yalikuwa ya uongo. Nikastakiwa na ngozi ambayo ilikuwa imeletwa mahakamani kama exhibit. Tukaendelea na kesi, nikapatikana na hatia kulingana na ushahidi ambao ulitolewa na mama mwenyewe ambaye ni mlalamishi na kijana wake pamoja na yule polisi. Nikasukumwa probation. Nilipofikishwa probation, kabla sijafungwa probation, nilieleza mahakama ya kwamba mimi ni mgonjwa, niko na ugonjwa ya ulcers ndani ya moyo huko, nasikia nini ndani ya tumbo, niko na vidonda, na daktari amethibitisha kwamba mimi kweli ninafaa nisifanye kazi ngumu ngumu. Hapo pia nilikuwa na azma, ugonjwa ya kuanguka unapokosa pengine nguvu ama chakula kama hujakula. Na hiyo ugonjwa imenisumbua kwa muda ya miaka karibu 5 hivi, na mpaka saa hizi niko na TB. Hayo yote nilielezea mahakamani na hakuna mtu aliweza kunisikiza. Nikasukuma kesi ya probation, nikafanya kwa siku 3 kabla sijafahamiwa na ugonjwa ambayo finonda ilinitokea kwa shingo hapa. Na ukumbuke kwetu wazazi walikufa, niko na watoto wadogo ambao ni mandugu zangu wawili, ni mapacha ambao mama aliniachia. Na hapo singeweza kuendelea na ile kazi kwa sababu nilivamiwa na hiyo vinonda na nikasiri kulala nyumbani kwa muda wa miezi 2. Ajabu ni kwamba yule mlalamishi pamoja na watu wake ambao ni relatives waliunda njama, wakanisingizia madai ya kwamba nilikuwa nimeibia tena hao nyumba yao, ati nilifunja nyumba nikaingia ndani. Singeweza kupatikana na kitu yao chochote. Hali kuna watu wengi walisanyasanywa ya kwamba walipatikananga na vitu tofauti tofauti. Hakuna chochote ilipatikana kwangu na hata sikuhusika mahali pale. Hapo nikafikishwa police station. Yule police station aliyenipokea tena akanipeleka mbele ya mahakama. Kufika mahakamani, ile kesi iliyonishika mimi ilikuwa imewekwa pending. Ile ya probation ya miezi 6, nikastukia court clerk akiniambia, wewe simama hapo hapo. Niliposimama hapo singeweza kujitetea. Jaji akaamuka akaniambia, wewe haungeweza kufanya kazi ya jamii, kwa hivyo kuliko kufungwa nje, wewe enda ndani, sukuma miaka 6. Mimi singeweza kutendewa haki, maana niliangalia kwa kila njia ama kwa upande zote, mimi hakuna mtu alinihudumia vizuri, maana Mimi kama Mkenya halisi, mimi ningefaa nitendewe haki kuanzia mwanzoni hadi mwisho. Kwa hivyo ninaomba sasa hivi mahakama iweze kutilia maanani maombi yangu ya kwamba ningeomba kesi yangu iweze kurudiwa na kusikizwa tena kwa mara nyingine, maana niko na hakika ya kwamba tutakaporudia hii kesi kwa uhakika tutapata ukweli wa mambo na mwelekeo ya kesi hii. Kwa hivyo nikiongezea kwa hayo yote, ninawashukuru sana wataalamu wa Paralegal ambao waliweza kujitoa bila malipo kututembelea.